Nyinyi wakaka, hizo chuchu mlizonazo nini maana yake? Vichuchu hivyo hapo kwenye kifua chako. Sijajua hata kama mwanamke aliyeolewa alishamuuliza mume wake kwa nini ana alama za chuchu. Na wauliza huko nyuma, manake tunakimbilia ndoa lakini hatuijui nini maana. Kwa nini Mungu aliweka chuchu? Anayekuoa anazo, hajui maana yake. Eti mwingine ana. Huyu ni kilema jamani, huo ulemavu. Nataka niwaletee maana ya ndoa. Yule kabla hajaletewa mwanamke, Adamu alikuwa na manyonyo. Kwani hamjaonaga baba wenye manyonyo? Na ukimuona unajua tu huyu ana hitilafu, kwa sababu haitakiwa yatoke. Yaani yule Mungu alipotoa ubavu, ni vitu ambavyo nafundishwa na Mungu mwenyewe. Mungu alipotoa ule ubavu wa mwanamke, yale yakadidimia, yakaingia ndani, ndio alipobaki na chuchu. Maana yake aliondoka na ule ubavu. Ndio maana alipoumbwa mwanamke ukambebea. Ndio maana wewe umeyabeba, lakini unayahitaji wewe mazee, unayahitaji manyonyo. Haya, anayehitaji ni nani? Malizia. Ha? Na nyi wa baba niwaulize, eti mnapendaga wa mama ambao hawana nyonyo eti? Anakwambia aka. Mwanaume si muoi. Kifua kimebalasuka, utakuwa nato tu kama chungu, nyanya chungu, utakuwa nato tu kama imaiki, utakuwa nato, utakuwa nalo kama nini parachichi, utakuwa nalo kama tikiti. Tunapishana. Kweli si kweli? Nani ameanza kuelewa sasa maana ya mwili mmoja? Kwamba kuna vitu ndani ya Mungu alivyochomoa ule ubavu, sawa, viliondoka na ule utelezi wa mwili wa huu alikuwa nao, na wenyewe ukaenda akaubeba mwanamke. Ndio maana ulivyo wewe ni viungo vya mwanaume. Mtu akikuuliza nini sababu ya kuoa kwako wewe mwanangu wa kiume na wa kike, utasema hivi, ninaoa au ninaolewa kwa sababu nimejitambua ya kuwa sijakamilika. Baba yangu na mama yangu hawawezi kunikamilisha. Ndio kihelehele dada kinachotutoa kwetu. Mmeelewa sasa eh? Kwamba ninaenda kukamilika mwenzenu. Siwezi kukaa kwa baba yangu na mama yangu, nitaishi nikiwa nusu. Sasa angalia, anakuoa alafu vile vya kuvitoa sasa akukamilishe ili uwe wewe. Yaani ili uwe ndoa. Unaposikia neno ndoa, maana yake ni wawili walioungana. Sio kupika na kupakua. Hiyo kupika na kupakua tunatendeana mema.